إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. خطبتنا اليوم حول موضوع هام، ألا وهو ماذا بعد رمضان. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-afadhil, ningependa kuwahusia nyinyi kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyopasa, tupate ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Maudhui yangu itagusia kitu muhimu ambacho labda kwa vile muda na wakati umepita, mtu anaweza kuona labda si wakati muwafaka, lakini ningependa kugusa jambo ambalo kwamba ni muhimu. Sote tumetoka kwenye shahru Ramadhan, alhamdulillah, kwa dalili kwa sisi tuko hapa hai tunasikiza hutuba hii, ina maana sisi ni katika wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa fadhila kubwa, kwanza ya kuifunga shahru Ramadhan, pili kuwa nasiha ndani yake, pili kusimama visimamo ambavyo kwamba vilitakikana visimamiwe ndani yake, na Mwenyezi Mungu atujalie pia ni katika wale ambao kwamba aliweza kuipata usiku wa Lailatul Qadr na ikawa ni sababu ya sisi kughufiriwa madhambi yao. Hizi ni fadhila ambazo kwamba subhanallah zatakikana sisi kama wanadamu tushukuru, na kubwa ya shukr ama shukrani ambayo kwamba tunaweza mrudishia nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema alhamdulillah ni sisi kuendeleza ibada, tabia, akhlaki na mienendo tuliokuwa nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakuna shaka kila mmoja wetu alibadilika katika mwezi mtukufu kama ule. Kila mmoja wetu alijirekebisha. Kila mmoja wetu kuna bidii aina fulani ya ziada, kuna tofauti alikuwa nayo na ziada alofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ziada ambayo kwamba alikuwa hanayo ama bidii ambayo kwamba alikuwa hana kwenye mwezi wa Shaaban ama Rajab kabla. Maudhui yetu ya kokoteza ya usia, tuweze kuwa na himma ya kuendeleza yale ambayo kwamba tuliyapanda mwezi mtukufu Ramadhan, na kuna mambo ambayo kwamba yataweza kutusaidia sisi kuweza kufanya hivyo, na hayo mambo ndo yamejenga hutuba yetu. Nukta ya kwanza, ataubatu nasuha min jamii dhunub wal atham. Tumetoka kwenye mwezi wa tauba. Sisi Uswahilini tunaita mwezi mtukufu Ramadhan mwezi wa tauba, na hasatan kwenye vile vigawanyo sisi Waswahili tumevigawanya vya tusema kumi la mwisho ni itq minan nar, kumi lile lingine ni la maghfira, na kuna kumi la rahma. Hivi ni vigawanyo ambavyo kama tumevifanya sisi Uswahilini. Kwa hivyo huu ni mwezi wa tauba la shak, ni mwezi wa maghfira la shak. Mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi wa kutubia, mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi wa kuomba maghfira. Sasa yakini yetu inatuambia, bali imani yetu inatulazimisha sisi tuamini kuwa madamu ni tuliupita ule mwezi, sisi ni katika almaghfurun lahu, sisi ni katika wale kwamba ambao kwamba almaghfurun lahum, wale ambao kwamba wamesamehewa. Na hii ni yakini lazima katika mambo ya Mwenyezi Mungu, lazima wewe uwe na yakini. Madamu Mwenyezi Mungu amesema man sama Ramadhan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Wewe lazima uwe na yakini kuwa madamu wewe umefunga wewe ni katika hao ambao kwamba wameghufiriwa ma taqaddama min dhanbihi. Lakini sasa tukije tuendelee vipi? Tangu Shawwal mosi tarehe 1 mpaka leo tumemwasi Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani? Tangu Shawwal mosi mpaka leo ni mazungumzo mangapi ambayo kwamba yamfurahishi Mwenyezi Mungu tumeyazungumza? Tangu Shawwal mosi mpaka leo ni matendo mangapi tumeyafanya hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba nitawahimiza nalo tuwe tutalitilia maanani ni tuwe sisi tusiache kuomba tauba kama vile tuliomba tauba kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mfano mkubwa ni Rasul sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwamba alikuwako Rasul ameshasamehewa madhambi yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yake yote aliyoyafanya na yale ambayo kwamba pia hajayafanya ya mustakbali pia kasamehewa. Licha ya msamaha kama ule, anainuka usiku kumwomba Mola wake maghfira na tauba mpaka maguu yanafura. Riwaya moja inasema Bilal alimuona amefura maguu, amuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu ya visimamo vya usiku. Amwambia wewe si ushasamehewa madhambi yako yote? Yamwambia Bilal, alam akun abdan shakura. Aisha radhiallahu anha pia anamwambia wewe wasimama usiku sana na wewe ushasamehewa madhambi yako yote. Pia yamwambia Aisha, alam akun abdan shakura. Riwaya mbili za hadithi, anaulizwa maswali kama haya, moja na Bilal, moja na mkewe Aisha radhiallahu anhum jamian. Jawabu yake imekuwa ni moja, je, nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Kwa hivyo sisi shukrani yetu ya kuwa alhamdulillah ni katika wale ambao kwamba tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan wa 1445 wa mwaka 1445, katika shukrani tunaweza kumrudishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kimatendo ni sisi kuendelea kuiomba taubatun nasuha, kwa sababu hakuna ambaye kwamba hakosi, hakuna ambaye kwamba hamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina tawwabun, nyoteni nyinyi ni wakosa na wabora katika wale wanaokosa ni wale, mbora katika yule anayekosa ama wale wanaokosa ni wale ambao kwamba wanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hivyo ikhwatal kiram, sisi ni wanadamu, hatuna budi tutakosea. Kuna wengine wetu tutafanya makosa madogo, wengine wetu tutafanya makubwa. La msingi hapa ni kwa kuwa sisi ni wakosa, na mara nyingi saa zingine hata hujui umekosea vipi. Tunakosea katika hali ya kupitikiwa na kusahau. Sisi tuwe ni wale ambao kwamba wanashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasul alikuwa halali ikhwa, halali usiku bila ya kuleta istighfari. Riwaya moja hadithi yasema 70 mara, riwaya nyingine hadithi inasema 100 mara. Mara 70 anaomba istighfari, na hadithi nyingine inasema mara 100 anaomba istighfari. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni maasum, hata kataka kuasi kumwasi Mwenyezi Mungu hawezi, ni maasum, kazuilika kutenda madhambi. Mimi na wewe ambao kwamba subhana rabbil izza twakosea hata saa zingine bila ya kujua. Ina maana sisi ni aula zaidi tulete istighfar kabla ya kulala, ni aula zaidi tutenge wakati wa usiku, iwe ni saa 9, iwe ni saa 10, iwe ni kabla ya fajr, tuwe na faragha na Mola wetu, tumwombe Mola wetu maghfira. Na hii itachangia katika wewe kuendeleza qiyama leil ambapo kwamba tulikuwa tumezoea kuiswali kama ni ya tarawih ama ni kama zile ambazo kwamba tulikuwa tukiziswali kuanzia saa 8:30 usiku mpaka saa 10 katika mwezi mtukufu Ramadhani. Itakuwa ni sababu ya kukufanya wewe uwe na ibada endelezi baada ya mwezi mtukufu Ramadhan. Na hakuna jambo kubwa kama wewe kuweza kuendeleza ibada ambazo kwamba ulikuwa ukizifanya kwenye mwezi mtukufu Ramadhan. Ni katika dalili ya istiqama, dalili ya kuwa wewe una istiqama katika dini. Jambo la pili ambalo kwamba tutalifanya litusaidie, tuwe na hofu. Masahaba na utukufu wao kama masahaba na utukufu wao kama ashabi Rasul sallallahu alaihi wasallam waliosahibiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, nyinyi mwajua hakuna fadhila ya mwanadamu kama apate kumsahib mtume wake, Kumsahib nabii min al-anbiya, yani wewe Mwenyezi Mungu akutukuze akufanye wewe ni katika wanafunzi ama masahibu wa mtume. Wallahi hakuna daraja kubwa kushinda hiyo, kwa sababu afdalu nasi, bora ya watu baada ya mitume ni wale ashab zao, na bora ya watu baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam katika umma wake ni sahabatu Rasulillah, ni wale ambao kwamba walimsahib Rasul sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake. Hawa masahaba licha ya kusuhubiana kwao na mtume wetu alayhi salatu wasalam, wao radhiallahu anhum, baada ya mwezi mtukufu Ramadhan walikuwa wana hofu kubwa, asa isiwe kuwa Mwenyezi Mungu hajawasamehe mwezi mtukufu Ramadhan amal na somo walizozifanya. Wakawa wao ni wenye kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu dua miezi sita, na wanasema Allahumma taqabbal minna siyama Ramadhan wa qiyamihi, taqabbal minna siyama Ramadhan. Wanamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuzitakabali saumu zao za Ramadhan na ibada alizozifanya. Ikiwa hawa ni masahaba ridwanullahi alayhim, afdalul bashar baada ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi, mimi na wewe ambao hatujui hata hesabu yetu katika ubora tuko wapi, na ni kila mtu anajijua hali yake. Rahimallahu man arafa qadra nafsihi, kila mtu hapa wajijua hali yake, wewe wajijua wewe hali yako, na ukijifananisha wewe na maswahaba wajiona wewe ile namba ambayo kwamba unaichukua, wajua hata huko kwenye hesabu. Mimi sijichukulini na hesabu wallahi. Yani tukija kasi na maswahaba wote ajiweka wapi? Kwa sababu utaanza na maswahaba ridwanullahi alaihim, ukija tabi'in tabi' tabi', sisi tuna namba gani jamaa? Hali hizi zetu ambazo kwamba tunaziona hapa, subhana rabbil izza, kwenye zama hizi ambazo kwamba tunaishi sisi ni wale wa kutaka kuingia, tumuombe Mwenyezi Mungu atutie tu kwenye rahma yake. Sasa ikiwa masahaba ridwanullahi alaihim wanaomba kutakabaliwa siam zao, ni hatuoni kwa sisi ni aula zaidi tuombe saumu itakabaliwe? Kwa hivyo katika mambo ambayo kwamba ni muhimu tuyafanye katika muda huu ambao kwamba tunao sasa baada ya Ramadhan, ni tuendelee kuiomba dua, Allahumma taqabbal minna siyama Ramadhan wa qiyamihi, Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ta'atana. Mwambie Mwenyezi Mungu aitakabali siamu yako, akutakabalie visimamo vyako na akutakabalie toa yako uliyofanya kwa mwezi mtukufu Ramadhan, kama walivyofanya masahaba ridwanullahi alaihim, kwa sababu hii itakuwa ni katika sunna ya masahaba. Walikuwa wakiendelea kufanya hivyo, hawakufanya hivi ila kuna yale ambayo kwamba walikuwa wanayajua kutoka kwa mafundisho ya mtume wao, na sisi ni muhimu zaidi tutaasi na wao, tujifananishe na wao. Ya tatu, ya ikhwata alkiram, an nashkura Allah azza wa jal wa nahmaduhu ala an balaghana Ramadan. Wallahi jambo ambalo kwa tutaliona ni sahali. Katika shukrani kuna wa in shakartum la azidannakum, lau mtakuwa ni waje wenye kushukuru Mwenyezi Mungu atawazidisheni. Hebu tuweni ni wenye kuileta shukrani kwa alhamdulillah, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tukawa ni katika wao, na tuendelee kumshukuru na tumuombe, Allahumma nashkuruka ala an an'amta alaina an nakuna min as-saimin, fanas'aluka Allahumma an nakun min alladhina sawfa tuballighuhum Ramadhan alqadim. Yani Mwenyezi Mungu tukushukuru wewe katika neema zako umetujalia ni katika waliofunga mwezi Ramadhani iliyopita, na tukuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zako na rahma yako utujalie ni katika wale ambao kwamba wataifunga Ramadhani itakayokuja. Ikhwa, hakuna mwezi kama Ramadhani, hakuna mwezi kama Ramadhani. So Ramadhani ni mwezi mtukufu masiku yake yote. Ukiangalia Dhulhijja kuna zile siku 10 za mwanzo. Ukiangalia miezi ambayo kwamba ni ashhurul hurum, fadhila yake bado haijafikia Ramadhani. Ramadhani imekuwa ni tukufu kwa sababu kwanza kuna usiku wa Lailatul Qadr. Ramadhani imekuwa ni tukufu kwa sababu Rasul amehusisha ibada maalum zifanywe kama salata tarawih kwenye usiku kama ule.
Rasul mwenyewe amefanya ibada, amezidisha katika ibada kusoma Qur'an, akihatimisha katika mwezi mtukufu Ramadhan, na katika mwaka wake wa mwisho amehatimisha mara tatu. Alikuwa akifanya muraja na Jibril alayhi salam, yeye mwenyewe al-Mustafa alayhi salatu wasalam pamoja na Jibril alayhi salam wakifanya muraja Qur'an Ramadhani yote, wakihatimisha katika kusoma Qur'ani mwanzo paka mwisho, ama paka pale ilikuwa imemfikia yeye. Kwa hivyo ni mwezi ambao kwamba una ibada mahsus kutoka tarehe yake moja mpaka 29 yake ama 30. Si mwezi wa kawaida ikhwa. Kisha ni mwezi ambao kwamba kuna hadithi maalum na mahsus. Man sama Ramadhan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man aqama Ramadhan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama lailatal qadr ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hakuna dua kama, hakuna hadithi zinazoeleza fadhila ya mwezi kama mwezi mtukufu Ramadhan. Atakayefunga Ramadhan amesamehewa madhambi yake yaliyopita. Atakaye simama visimamo vya Ramadhan amesamehewa madhambi yake yaliyopita. Atakaye ipata Lailatul Qadr amesamehewa madhambi yake yaliyopita. Hakuna hadithi tatu za zungumzia fadhila kubwa katika mwezi kama vile inavyozungumzia mwezi mtukufu Ramadhan. Kisha lingine, tumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunusuru dini yake. Mnaweza niuliza kuinusuru vipi dini? Ikhwani, mnajua nusra ya dini iko katika sisi kuifuata. Sisi tunajua haya matatizo yote ambayo kwamba kama Waislamu tunayawajihi leo duniani. Mwajua asli ya mushkila ya shida nini? Kwenye matatizo yote ambayo kwamba kama Waislamu tunayawajihi duniani, nyinyi mwajua asli ya mushkila nini? Si asli ya mushkila ya sababu ya haya yote mnayoona yanayotokea leo. Ukiangalia nchi za Kiislamu ndio nchi zina matatizo yote. Ukienda zako Iraq kuna shida za Waislamu, Syria kuna shida za Waislamu, Yemen kuna shida za Waislamu, Palestine ndo matatizo yote makubwa yako huko. Ukienda Libya kuna shida. Ukija zako Somal hapa tuna shida. Wewe itafute nchi katika nchi za Islamu utakuta kama kuna matatizo duniani asilimia 70% iko kwetu sisi. Kwa nini? Na sisi ndo khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini na sisi ndo umma bora uliochaguliwa kutokamana na watu, katika watu wote kutoka Nabii Allah Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huu ndo umma bora. Vipi sisi ni umma bora na sisi ndo tuna mashakil yote ambayo kwamba yapo duniani? Ina maana kuna mahali pia sisi tumekosea. Ina maana kuna mahali sisi kama Waislamu tunaja kurekebisha. Na ndipo pale saa nyingine watu wasema Waislamu hawana haja ya dola la Kiislamu ati ndo liwe lipo ndo wao waweze kuwa ni Waislamu. Abadan. Waislamu wana haja kuwa wao wawe Waislamu wazuri tu kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na kama alivyoeleza Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Wallahi, nyinyi kama Waislamu ama sisi kama Waislamu, tutakwako sisi ni daula popote ambapo kwamba tutakwepo duniani, na tutakoko sisi tuna sauti popote ambapo kwamba tutakwepo duniani. Mimi siende mbali tu, miaka 40 na iliyopita walivyotoka wanasiasa wa Kenya kwenda Lancaster kutaka kuidhinisha constitution ndo kuje kupatikaniwe hii nchi ya Kenya kabla tujapawe kuitwa nini, independence, uhuru. Walivyokwenda mara ya kwanza waligonga mwamba, hakugonga mwamba, walirudi. Kwa nini walirudi?
Kwa sababu bado walikuwa hawajazungumza na nani? Hawajazungumza na Waislamu wa Mombasa kwenye ufuo wa bahari. So ufuo wa bahari wote ni Waislamu. Amba nendeni kwanza mkazungumze nao hawa, muelewane nao hawa, ndio murudi. Kwa sababu Kenya haitakuwa Kenya bila mlango wa bahari. Lakini kwanza walikuwa wamejibeba wao kimasomaso wakenda. Lakini ilibidi waje wafanye vikao, wazungumze na wazee hapa, ndo warudi tena, ndo sasa watu wawe wapata pawa uhuru. Tutajiuliza tulikoko tuna Uislamu gani siku zile na sasa? Na tukiangalia kama ni ilmu sasa ndo tunayo. Kwa hakika sasa sisi kwa wakati huu mwaka 1445 ikiwafikiana na 2024, ukifananisha Uislamu wetu na kujua dini na kina 1962 kuna tofauti kubwa sana. Hata hijabi inayovaliwa leo imeshinda kwa mara nyingi hijabu za siku zile. Lakini kuna kitu kimoja watu wa siku zile walikuwa wametushinda nayo, imani. Wallahi walikuwa wanajua kidogo lakini wanafuata. Sisi leo ilmu ni nyingi lakini tumezidi mizozo zaidi ya kuzidi imani. Allah tupe taufika tuongoze. Wallahi lau tuarudi kisawasawa. Na wallahi kulikuwa kuna wakati kwenye nchi hii hakuamuliwi jambo Nairobi mpaka waje wasikize wazee wasema nini. Lakini siku hizi tulivyokuwa vile tulivyo, wanasema yuqdha al-amru, kama nitaikumbuka, wasema yuqdha al-amru idha ghaba taymun wala yustashhaduna wa hum shuhud. Kuna kabila moja la Arabu namna lilikuwa limedharaulika, wasema yuqdha al-amru, kwa wafanywa maamuzi hata hawa Bani Taim wakiwa wameghibu, yani kama hawakuja watu hawatilii maanani kuwa hawakuja, bado watafanya maamuzi yao. Kisha sema na lau watakuwa wamehudhuria, la yustashhadun, hata hawaulizwi rai yao vipi. Tumekuwa kama Waislamu sasa, tumekuwa kama Bani Taim, maamuzi yanafanywa tukiwa sisi hatuko, na lau tutakuwepo pia hawatushauri sisi na kitu. Tumekuwa hivyo sisi, tuingie tutie dua, mikutano ifunguliwe, watu tutoke nje, watu wazungumze, wakimaliza kuomba tuitwe tena tutie dua na tupigwe picha na wao. Lakini kwenye maamuzi tumekuwa sisi hatumo. Nini imetufanya hivi? Tulivomgura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulivyoona dini haina maana, tulivyokuwa hatujaichukulia dini hii na uzito iliyokuwa nao, kwa sababu tumekuwa mbali na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumejiweka kando na mafundisho ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa sisi ni Waislamu jina peke yake, majina mazuri, Rashad, Rajab, Ramadhan, na karibu watu wote wanaitwa Muhammad. Muhammad ndo jina ambalo kwamba katika dunia liko kwenye Guinness Book of World Record. Watu wengi duniani wanaitwa Muhammad kushinda jina lolote lingine. Lakini njoo uangalie hao Muhammad hao na umwangalie Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa vipi, utakuta kuna tofauti kubwa baina ya Muhammad na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mpaka watu wanasema hili jina zito. Uswahili utasikia lile jina zito sana lile, usimwite mtoto Muhammad, jina zito. Si jina zito ya akhi. Wewe baba umekuwa mbali na dini, watarajia vipi watoto wako watakuwa karibu na dini? Idha kana rabbul baiti min ad-duffi dhariba kana shimatu ahlul baiti min ad-duffi raqisa. Ikiwa baba ambaye kwamba ndo mkubwa wa familia, yeye ndo anapiga twari, watarajia nini kwa watoto? Watoto watakata mauno wacheze dansi kulingana na mdundo wa baba. Lakini ikiwa wewe Rabbul Usra, wewe ndo umesimama misimamo ya dini, wewe Rabbul Usra, wewe kiongozi wa familia yako, wewe ndo una misimamo ya dini na unaifuata dini kama ilivyo, familia yako wallahi itakufuata wewe vile ulivyo. Kwa hivyo ikhwata alkiram, sisi sote ambao kwamba tuko hapa msikitini tuna masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uwe kijana, uwe mdogo, uwe umeoa, uwe bado wewe bachelor, Wallahi tuna masulia, uwe ni mama ama uwe ni msichana, uwe umeolewa uwe bado hujaolewa, wewe ni mwari, tuna masulia. Kwanza masulia kwanza ni ya binafsi, wewe kama binafsi yako Muislamu, kisha wale ambao kwamba ni jamaa zako, wale ambao kwamba ni ndugu zako, wale ambao kwamba ni Waislamu wenzako, tuna masulia pia juu yao, sababu yaumul qiyama tutakwenda kuulizwa. Wallahi kila mmoja atakwenda kuulizwa ilmu uliokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliokujalia nayo umefanyia nini? Wewe kwa kiasi gani waijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hicho kiasi unachojua umefanya nini nacho? Ama utasema wewe si shekhe, majukumu yetu sisi tunasoma juu ya mimbar. Pole sana kama haya ndio mawazo yako. Rasul alisema balighu anni, na ni amri, balighu anni walau aya. Wewe leo wajua aya ngapi? Umezihifadhi kiasi gani? Umezitwali kiasi gani? Unajua maana yake kiasi gani? Na umezifata kwenye maisha yako kiasi gani? La ajabu katika maisha ya masahaba ridwanullah alaihim, utakuta masahaba wengi, kuna wengi hawakuwa wamehifadhi Qur'ani. Maana tunazungumzia masahaba takriban wakenda kufungua Makka, fathi Makka, masahaba walikuwa 10,000, walikuwa hawapungui 10,000 masahaba ridwanullah alaihim. Rasul akifanya hajjatul wada, masahaba walikuwa zaidi ya 10,000 na inasemekana takriban 15,000. Na Rasul baada ya hija hakuketi zaidi ya miezi miwili. Na tukisoma vile vita vilivyotokea baada ya Rasul kufa, unasikia malivyokufa masahaba 70, kuliingia wasiwasi katika umma wa Kiislamu. Wamekufa 70 masahaba waliohifadhi Qur'ani, tutafanya nini? Kukawa kuna wasiwasi, jambo ambalo kwamba lilipelekea mpaka Qur'ani iandikwe iwe msahafu, hii misahafu tuliokuwa nao msikitini. Katika watu zaidi ya 15,000 kumekufa watu 70 wamehifadhi Qur'ani, kumeingia wasiwasi ati ati baina yao. Kumaanisha nini? Kumaanisha si wengi walikuwa wamehifadhi, kwa Qur'ani ilikuwa inashuka kidogo kidogo. Kwa nini hawakuhifadhi? Walikuwa hawawezi kuhifadhi? Hapana, wao ni Waarabu. Mwenyezi Mungu amewaruzuku katika watu ambao kwamba Allah amewajalia wana hifdh qawi ni Waarabu, lakini leo wao wameamua kuhifadhi nyimbo na kuhifadhi mashairi, hawajajaliwa ni wenye kuhifadhi Qur'an. Lakini hakuna mtu anamweza Mwarabu katika kuhifadhi. Mwarabu amehifadhi historia yake kutoka kina Kanaan mpaka walipofika kwa vichwa vyao. Walikuwa hawajui, Waarabu wengi hawajui kuandika na hawajui kusoma. Katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chini ya 10 ambao kwamba walikuwa wanajua kuandika na kusoma katika uhai wake. Kubwa kidogo zaidi labda hawafiki 50. Maana mpaka wanajulikaniwa kwa majina ambao kwamba walikuwa wanajua kuandika na kusoma, wanajulikaniwa kwa majina. Kwa nini wao wamehifadhi kwa uchache? Kwa sababu walikuwa masahaba wanasema tulikuwa tukienda kuisoma Qur'ani hatuhifadhi zaidi ya aya tatu, hatufundishi zaidi ya aya tatu, na haturudi kuisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwanza tuwe tumehifadhi zile aya tatu na tumezifanyia kazi katika maisha yetu. Yani wewe ukihifadhi aya tatu kisha fanyia kazi kwenye maisha yako, uimplement yale mafundisho ndani ya maisha yako, kisha ndo uje uongeze zingine tatu. Kwa hivyo wao pale walipofikia mtu amehifadhi Qur'an yote, ina maana yeye alikuwako amefanya implementation ya mafundisho yote ndani ya Qur'ani, ndio maana wao wakawa tofauti kutushinda sisi. Sasa sisi leo tuna mahufadha al-Qur'an hapa, tuna vijana wengi tu wamehifadhi Qur'an, lakini waulize ni aya za Qur'ani ni takriban 6660 na kama sijakosea ni 6666 kama sijakosea. Kama ni sahaba alikuwako mafundisho yote ndani ya hizi 6660 na amehifadhi mistari hiyo, hizo ni aya, na yale mafundisho ndani ya aya zile ameyafanyia kazi ndani ya maisha yake, ameimplement ndani ya maisha yake. Sasa sisi, wewe leo kama una juzu amma, ni ngapi katika zile aya za juzu amma umezihifadhi na umezifanyia kazi ndani ya maisha yako? Kama wewe una mtoto hafidh al-Quran, Amehifadhi, amefanya kazi mangapi katika hifadhi aliyoifanya? Na ndo nakuta hapo ndo kuna tofauti kubwa baina ya sisi na wao katika ubebaji wetu wa dini, katika kuiangalia dini na kuiangalia kuiona umuhimu wake. Kwa hivyo nusra ya dini ipo katika sisi kuifata, katika sisi kuwa wacha Mungu, katika sisi kuwa watiifu katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hakuna nusra bora kama hiyo, kwa sababu hata leo tukasema mathalan tutoke twende zetu jihad, tutashindwa vita. Wallahi tutashindwa vita. Kwa nini? Adui mkubwa zaidi ya yule ambaye adui mnakwenda kukutana naye ni nani? Nafsi. Rasul sallallahu alayhi wasallam anahusia maswahaba kwenda jihad, asema muogope madhambi yenu zaidi ya adui mnayekwenda kukutana naye. Adui ni sahali sana kupambana naye. Adui wa Kiislamu wallahi hana lolote mbele ya Islam. Leo wale maskari wa Israeli wanavaa pump katika rucksack zao kuna pampas. Ana hofu paka kutaka kwenda kutafuta kichaka kufanya haja, anaogopa. Hii ndo hali ya wasokuwa Waislamu pindi wanapowajihiana na Waislamu. So yeye anatamaa na azma ya kurudi kwake nyumbani. Wenzetu ambao kwamba wametoka ndani ya majumba yao kwenda kujihami, mtu ashaaga, mke yuko tayari kukaa eda, watoto wajua baba yetu ni aula na ni bora afe shahidi kuliko arudie hapa nyumbani. Watu wanakuombea shahada, wewe unatoka kwenu, babako, mamako, mkeo na wanao wanakuombea uende ufe vitani usirudi. Hiyo ndo hali ya Waislamu halisi. Hali hiyo leo ipo kwetu sisi. Subhanallah. Wallahi tutieni maanani. Sisi haya maisha duniani hapa tumeyabeba sana Sheikh. Ndio pale kuna zile dua sema wala tajal hammana, yani wala tajal dunia akbar hammina. Mwenyezi Mungu sijalie hii dunia iwe ndo hamu yetu kubwa katika maisha. Usiijalie dunia iwe ndo hamu kubwa yetu maishani. Lakini leo sisi hii dua nafikiri watu hata huwa hawataki kuisoma, hata hatujahifadhi. So kila mtu aona hii dunia, Sheikh, hii dunia wafa ghafla pa unaacha kila kitu unaondoka unakwenda, ilhali wewe umeishi maisha yako yote ati waipanga hii dunia. Wewe wapanga nini Sheikh? Subhanallah, wallahi sikizeni, wallahi panga akhira yako, panga akhira yako, wallahi Mwenyezi Mungu atakupangia dunia yako. Lakini kwa sababu sisi tunachukua muda mrefu kuipanga dunia tukasahau akhira, basi Mwenyezi Mungu ameijalia hii dunia sallataha alaina. Mwenyezi Mungu hii dunia ametuwekea, akatusalitishia dunia. Ndio maana muona dunia tupeleka mbio. Waweza muona mtu anakuja msikitini bado ana simu pale hajaikata. Sasa saa zingine sisi unajua hapa kwenye mimbar unaona sana. Unaona mtu amekuja akasimama mlangoni bado anazungumza na simu. Tayari ashachelewa na bado aona yeye akimaliza pale ndio ile dili itaingiana. Anasahau kuwa yule alomwambia aje msikitini mapema ndio mwenye kuidhinisha dili zote hizi, si ndio? Kwani riski yatoka kwa nani? Lakini unaona ngangana na simu pale nje, ilhali mwenye kufanya dili iwe ama isiwe yuko hapa na anakutaka wewe uwe hapa. Kata simu, ingia, wewe ushachelewa tayari, na uombe msamaha Mwenyezi Mungu. Manake hukuingia hata katika fungu la kutoa mayai, wewe pia unkosa paka yai. Lakini ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Wewe wapanga, ati mtu anapanga maisha. Wewe panga akhera. Sisemi hivi basi uamue wewe khalasa ya maisha potelea mbali. Tusemi hivi. Wala hakuna vibaya wewe kutaka kujipanga kwenye maisha, lakini isiwe ndo mpango wako peke yake uliokuwa nao. Patia upaumbele akhera yako, na Mwenyezi Mungu atakupa taufik kwenye dunia yako, katika yale unaopanga duniani. Sikwambii uende ukaishi kama darwesh, hii dunia huitaki, ubaki wewe ni omba omba. Dini yetu si ya kuomba omba. Dini yetu inataka mtu ende ajisimamie kimaisha.
Umar radhiallahu anhu amemfukuza sahaba msikitini. Kila akija anamkuta yuko. Yeye anafunga ofisi ya Amir al-Mu'minin, anakuja kuswali msikitini, kwa sababu yeye ndio imama anakuwa wa kwanza, anakuta jamaa msikitini. Akija mara ya pili anamkuta. Ya tatu bwana haikumpa. Na Umar radhiallahu anhu mnamjua. Amwita bwana njoo hapa. Wewe kila nikija nakukuta hapa. Kwani wewe uendi kazi? Mimi bwana nimejitolea maisha yangu kufanya ibada. Ehe. Na kuona umevaa naonekana una afya, wala anayekusimamia kula, kunwa na kuvaa nani na malazi? Ndugu yangu bwana na biashara afanye. Umar radhiallahu anhu anamwambia ndugu huyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu kukushinda wewe na udarueshi wako kuketi msikitini hata wafanye ibada. Al-amal ibada ya jamaa. Kazi tunazokwenda kuzifanya ni ibada, ikiwa zile kazi kwanza ni halali, na zile kazi tunazifanya kutafuta riziki ya halali ili tusimamie familia zetu, kwa sababu ni masuhulia yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yako inakuwa kwa ibada na unapata thawabu kwenda zako, kama ni kupiga jembe, kama ni kupiga tindo, kama ni kukaa ofisini, kokote utakakokuwa wewe wafanya kazi, kazi yako ni ibada, tia maanani. Na ndio usimuasi Mwenyezi Mungu kwenye kazi ile, wala usikosee nidhamu za kazi, kwa sababu kazi yako ni ibada. Usile wakati wa kazi kufanya mambo yako, kwa sababu kazi yako ni ibada. Wallahi lau tuwa Waislamu sawa sawa, yote yatatufunukia. Na hii dunia wallahi sofa yatina raghima, dunia itatujia ituambie mwatakaje nyinyi Waislamu. Na angalia siku ile tutakuwa ni Waislamu wa kisawa sawa. Vita vile baina ya sisi na Masihi Dajjal ambaye atakuwa anaongoza Mayahudi, vita hivi vitatokea maeneo ya Filistina na Sham yote. Miti na mawe itakuwa inatuhutubia sisi Waislamu, tuambie ya kuita ya Muslim taal waqtul alyahuda warai, njoo muue Yahudi aliyoko amejificha nyuma yangu. Ujue fadhila ya Muislamu kuishi maisha sawa sawa, kuwa ni Muislamu kihakika, mpaka mti na mawe inajua wewe ni Muislamu, ya kuita kwa jina. Lakini ndio tuwe Waislamu hao, lazima tuanze sasa kuipanda mbegu kwanza kwa vizazi vyetu, watoto wetu. Pili, wewe mwenyewe kujirekebisha, kuishi maisha ambayo kwamba yanamridhisha Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na tushike Uislamu kama alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi masahaba walishika dini, Mwenyezi Mungu akawaletea dunia kwenye maguu yao, mpaka masahaba wakawa na hofu, wakawa na hofu namna dunia ilivyofungukia. Masahaba wakati wa Mtume ni mafukara, wakati wa Umar na wakati wa radhiallahu anhu na Uthman ibn Affan na kina hizi dynasties, Waislamu walikuwa kuna watu matajiri sana. Kwa nini imetokea yote hii? Kuweka Uislamu unomridhisha Mwenyezi Mungu mbele. Kwish. Na la mwisho, ikhwatal kiram, ni saa zote, muda wote, wakati wowote wewe kujitayarisha na mauti. Njia ya mwisho ama nasaha ya mwisho ni wakati wowote na saa zote wewe kujitayarisha na mauti. Alhadhim alladhat. Ameondoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautabaki wewe. Ameondoka Muhammad alayhi salatu wasallam, wewe hautabaki. Aisha radhiallahu anha anamuuliza ni Aisha anamuuliza Bilal radhiallahu anhum jami'an, amba Bilal wakati wanachimba kaburi kwenye ghurfa yake, room yake, namba hata wewe Bilal wachimba wataka kumtia huko mchangani? Bilal anamwambia Aisha, lau tuweza kumzika baina samai wal ardhi, tukamwona sisi na wote watakaokuja baada yetu sisi ila kiyama saa tungefanya, lakini ndo mafundisho yake. Sasa huyu Al-Mustafa alayhi salatu wasalam, bora ya viumbe, huyu kafa, mimi na wewe. Na yeye alikufa amekuja kuomba ruhusa ya Muhammad, khair ya Muhammad. Malaka al-maut anakuja kwa heshima na taadhima, anakuja amwambia Muhammad, unataka kwenda wapi wewe? Unataka kubaki ama unataka kwenda ila rafiqil a'la? Na Jibril alikuwa kabla hapo ashakuja akamwambia, bwana, nahnu nashtaqu ilaik, rabbak yashtaq ilaik, Mola wako anakutamani kule uende ukae naye. Huyo ameenda.
Mimi na wewe tutakwenda. Al-Mustafa kaenda, Abu Bakar Siddiq, na hawaendi na ati kuliletwa ilani. Ni mauti ambayo kwamba na Abu Bakar Siddiq amekwenda akaoga siku ya baridi, akapata, alikuwa na homa ikamchachia, baada ya siku tatu ameenda. Umar ametoka msikitini radhiallahu anhu, ametoka nyumbani kwenda msikitini, kapigwa jambia, akakatwa tumbo, akachukua kwenye mimbar hapa yaswalisha kwenye mihrab. Ali radhiallahu anhu kadhalik. Mimi na wewe na magari yalivyokuwa na mafuriko haya yaloko leo, mijivua hii na homa hizi ambazo kwamba ziliko, magari yalivyo mengi kwenye barabara leo, kuna sababu nyingi za sisi kufa vifo vya ghafla kushinda muda wowote mwingine. Tumejiandaa vipi na mauti? Ama kwa sababu unajisikia wewe mashallah tizimeni, uko ridho, unapiga matizi, uko sawa sawa, wewe huna neno. Ama unaghurika na yale maisha unayoishi kwa sababu uko ndani ya jumba zuri, unaghurika na kazi uliyofanya kwa sababu una cheo na mshahara mzuri. Ni nini na kughuri mpaka wewe uona wewe huwezi kuondoka, kujitayarishi na kuondoka? Wallahi, kaburi ni dar wahsha, ni nyumba ya upweke. Hautapata mwandani wa kukupa utulivu na kitulizo ila amali yako. Mtu akiwa kwenye kabri yake, kama wewe ni mja mwema, atakuja rajulun wasim yusahibak wa yuanisak, atakusahib na atakupa muanasa, utulivu. Utamuuliza man anta, wewe nani? Atakwambia ana amaluk as-saliha, mimi ni amali zako njema. As'alukum billahi ya ikhwata al-afadil, kam min al-amali saliha kasabna, sisi tumefanya ngapi katika amali salih? Hata tuwe iwe amali salih itakuja kwetu sisi kama kitulizo chetu ndani ya kabri yetu. Rasul asema al-qabr dhulmat, kaburi ina giza. Wala tunira al-qubura illa al-a'mal saliha, na makaburi ni sehemu iliyokuwa na giza tororo, hapawi na nuru kaburini ila kutokamana na amali njema ambazo kwamba utazifanya duniani. Na kaburi nuru itawaka kiasi cha amali zako zilivyokuwa ni njema. Kaburi ni sehemu ambayo kwamba sote tutakwenda. Wallahi utaondokea mto wako. Leo kuna watu wanalalia godoro labda la 50,000, 80,000. Wallahi utakwenda kuwekwa kwenye kabri, utalala kwenye mchanga, majoho na makanzu na vilemba hivi vitaondoka. Utakwenda na sanda ambaye cotton, kafan na cotton. Ulikuwa unalala kitanda 7 by 7, utazikwa kwenye kaburi futi 6 na kwa 4. Futi 6 kwa 4 ni kaburi, lakini mwanandani ni mdogo zaidi. Ushasikia watu wakitisha, lete donge la mchanga ama lete jiwe. Mwajua huwa ni nini? Waekewa kwenye kichwa, subhanallah. Wakati unalalia labda pilo, huku hakuna pilo, kaburini utaikiwa jiwe. Wallahi mtu anamwekea mamake jiwe. Nimemzika mother in law juzi, mwanawe wa kiume mkubwa ndo anamwekea ile jiwe, amepaa yeye anamwekea mamake. Naam. Tuko tayari kwa maisha yale. Ukiondoka pale ni wewe peke yako. Anashuka Munkar na Nakira na kuuliza maswali. Sasa kama tunavyosema kila siku na tunavyohusiana, haya maisha ya duniani ndio ya leo, haya maisha ya duniani unayoyaishi yawe mazuri ama mabaya, ndo pambo la kaburi yako. Kama unaishi maisha mazuri ya taa na kujiepusha na maasi, utapamba kaburi lako na pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama umeishi maisha ya kutokujali, unamuasi Mwenyezi Mungu bila ya kuleta maghfira, unafanya unavyotaka wewe na kibri juu unamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kaburi lako utalipamba na moto wa Jahannam, na kila mtu atapata alichostahiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yadhlim ahad, hamdhulumu mtu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, antal ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya dhal jalali wal ikram, ilahana ilaha kulli shay. Allahumma innana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana ma nuridu wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif, ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir innaka la kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla ni'mal masir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla, faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma ij'al umurana kullaha sahla. Allahumma ij'al umurana kullaha sahla. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir ash-shirka wal mushrikin wa a'da'aka wa a'da'a din. Allahumma alayka bil yahud wan nasara awanahum. Allahumma shattit shamlahum wa mazzik jam'ahum, rudda kaidahum fi nuhurihim wa tadbirihim fi tadmirihim ya akram al akramin. Allahumma ahsuhum adada waqtulhum adada wa la tughadir minhum ahada. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afin al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansurhum bi nasrik wa ayyidhum bi ta'yidik ya akram al akramin. Allahumma aktub li amwatahum shahada وانزل الشفاعة على جرحهم يا أكرم الأكرمين إنك لكل شيء قدير. نعم المولى نعم المصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع المجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفي مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.